Karibu sasa tukupitishe yaliyojiri katika kurasa za mbele za magazeti yetu kutoka hapa nchini Tanzania, na tunaanza na gazeti Mwananchi ambao wao wameandika sheria PSSF, WCF na NSSF zafumuliwa, muswada wapitishwa bungeni ukiwa na marekebisho kadhaa kuhusu fidia, mafao na pensheni kwa wastaafu wategemezi wao. Sasa waajiriwa kulipwa mafao bila kujali mwajiri kama amekamilisha michango yake au la.
Mala, na iliendelea hii jana kwenye bunge la 12 mkutano wa 16 kikao cha tatu, ilikuwa ni moja kati ya mijadala na mswada ambao ulipitishwa.
Habari njema. Yes, kabisa. Na moja ya eneo ambalo limekuwa likiangaliwa kwa umakini sana ni juu ya swala la mwajiri kama amekamilisha michango yako au hajakamilisha. Unaweza ukafanya kazi miaka yako ya kutosha, unataka mafao yako, unaambiwa mwajiri wako alikuwa haleti michango. Kwa hiyo kwa sheria hii sasa itambana mwajiri, ni lazima ataleta michango kwa sababu wewe ni lazima upate mafao.
Kabisa.
Sawa sawa. Na inaeleza hapa juu ya mikopo ya nyumba, kama mwanachama ambaye hajafikia umri wa kustaafu anaruhusiwa kutumia sehemu ya mafao yake kama dhamana katika mkopo wa nyumba. Haya sasa vijana tukajenge. Sasa kwa sababu ukistaafu unakuta ndo unaanza kupambana kujenga nyumba.
Unaanza kujenga
Kumbe una uwezo wa kutumia mafao yako kujenga nyumba.
wakati ile ni pesa ya kupumzikia. Ule mafao utulie, ule kivulini.
Sasa wajiandae hao wenye mifuko, tutajenga magorofa. Haya, anasema kuchangiwa sasa. Muswada wa sheria umeruhusu mfanyakazi aliyeajiriwa na mwajiri zaidi ya mmoja kuchangiwa na wote kwa ridhaa yake. Japokuwa hii sio kubwa sana katika nchi yetu, bado inaendelea. Kwa nchi za wenzetu mtu anaweza kaa na kazi 3 hadi 4, unafanya tu kwa masaa.
Kabisa.
Unafanya saa kadhaa hapa, saa kadhaa hapa, na umeajiriwa kabisa, inajulikana.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi kama umeajiriwa kwa kampuni zaidi ya 2, watu wanakuchangia na unaenda kuchukua mafao yako ya nyumba.
Yeah. Kabisa, kubwa hiyo. Kubwa hiyo, kama nayaona mafao yangu kipindi hicho sasa.
Mimi ninayoondoka nayo ni ya nyumba tu. Haya, na mfungwa sasa. Mfungwa mnufaika wa mafao ambaye kwa kipindi husika anatumikia kifungo anaweza kuridhia kwa maandishi mafao yake au sehemu yake ya mafao ilipwe kwa mnufaika atakayetajwa. Unaweza kuwa umefanya kazi kampuni fulani kwa miaka 10, 20, baadaye hivyo ukapata kesi, umefungwa. Sasa mafao yako yanaenda wapi? Hayafungwi.
Yeah.
Haukuwa mtuhumiwa wakati unafanya kule kazi.
Kabisa. Kabisa.
Unayaelekeza ende kwa ndugu zako.
Hasa warithi wako.
Warithi wako. Sawa sawa. Kwa hiyo ni habari njema hiyo kwa watu ambao wanafanya kazi maeneo ambayo yanapeleka pesa katika mifuko ya hifadhi ya jamii.
Kabisa.
Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi. Shauri la mawakili wa waliotumwa na afande la tupwa.
Okay.
Katika ukurasa wa pili inaeleza kwamba Mahakama Kuu ya Kanda ya Dodoma imetupilia mbali shauri lililofunguliwa na wakili Leonard Mashabara la kuitaka ifanyie marejeo ya kesi ya jinai inayowakabili hawa washtakiwa. Jana hiyo shauri hili limetupwa. Wananchi Simiyu wawatolea uvivu polisi mbele ya mkuu wao wa mkoa.
Wametema nyongo.
Unaitwa mnasemaje? Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Mbele ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi mkoa amekuja na sisi tunawatolea uvivu vile vile.
Hapa hapa tunayatoa ya moyoni.
Simiyu hao. Haya, sawa. Anasema hatari za kiafya kulala muda mfupi baada ya kula.
Kwamba ukila tunaenda kulala.
Nalala saa 4 kamili, saa 3:55 nakula.
Au ndio umemaliza kula alafu unaenda kulala. Kwa hiyo unatakiwa kidogo.
Tena kuna mwingine analia kitandani.
Ukimaliza hapo anashusha vyombo chini.
Alafu
Sawa sawa, tutazame gazeti jingine lenyewe limeandika nini? Mkononi nipo na gazeti Nipashe linaandika sheria mpya mafao, mlolongo ahueni kwa mchangiaji. Ruhusa kuchangiwa na mwajiri wawili, mchango wako kukopea benki, idadi kuongezwa wanufaika kifamilia.
Asante.
Mazuri kwa wastaafu wanaorudi kazini, wenye ulemavu waandaliwa mazuri.
Sawa sawa. Haya, ni habari njema hii.
Kabisa.
Taarifa nyingine
Wabunge waibana serikali, hali mbaya vileo visungura.
watu.
Kwenye gazeti Nipashe pia linaandika hivyo. Biteko, Tanzania tuko tayari kwa uzalishaji nyuklia.
Jana ilikuwa ni mjadala pia na sisi tuliofanya hapa kwenye Morning Trumpet. Kaka amng'ang'ania mdogo wake kortini madai kumdhulumu milioni 860 za zabuni ya barabara. Waliokamatwa kwa amri ya DC wafunguliwa kesi uhujumu uchumi.
Sawa sawa. Sasa hivi ni kiasi gani cha pesa mdogo wako akikudhulumu unampeleka mahakamani?
Kwamba undugu utaishi hapo.
Milioni mia ngapi? 800?
Hii ni 860.
Tukimaliza kesi undugu unarudi.
Najua kwako hili sio swala. Hizi wewe unaona, hizo mdogo wangu wewe nenda tu.
Lakini ngoja tu tuiachie hapo hapo. Kuna mstari mwembamba, undugu nakufa njaa.
Kati ya udugu wenu na pesa.
Nakufa njaa. Kuna mstari mwembamba sana. Ngoja tuiachie hapo hapo. Haya, tuangalie gazeti jingine ambalo tunalo kwa siku ya leo ni Habari Leo.
Kabisa. Naam, Habari Leo lenyewe linaandika watumishi kicheko hifadhi ya jamii, masharti mafao yalegezwa, ruksa kulipwa sehemu mbili, adhabu kwa waajiri michango yapunguzwa.
Sawa sawa. Kuna wale waajiri walikuwa wanachelewesha michango. Sasa akichelewesha michango adhabu anapewa, anaona mbona kama pesa inazidi kuwa kubwa zaidi. Kwa sasa hivi wamewapunguzia ili wasiwe wanakwepa. Hata kama amechelewesha michango lakini aipeleke kwa wakati. Aipeleke, sio airishe zaidi kabisa.
Kubwa sana hiyo. Serikali yavuna bilioni 408 uwekezaji DP World.
Sawa sawa.
Uwekezaji wenye tija. Manufaa ndo hayo sasa. Ndo mnaendelea kuvuna pesa kama nchi, kama Watanzania.
Na tuendelee kupewa takwimu hivi hivi miaka yote watakayokuwa.
Unatamani kila baada ya muda gani? Unaona?
Tu tunafahamishwa.
Kila baada ya miezi kadhaa pengine, labda miezi 6, kila nusu mwaka au kwenye kila mwaka wa fedha.
Hata mwaka hamna neno. Kwa maslahi yetu.
Majaliwa atoa maagizo kamata kamata ma RCDC.
Sawa sawa.
Kuwa na ukamataji unaofuata utaratibu, unaofuata sheria. Sio kila mtu au lolote linatosha kumfanya mtu aweze kukamatwa.
Saa 24 ni 24 sio 48. Sawa sawa.
Naam, Samia atunuku nishani miaka 60 ya JWTZ.
Ni katika kuendeleza kwa zile sherehe za kutimiza hiyo miaka 60.
Kabisa.
Haya.
Mahakama yatupa pingamizi kesi binti wa Yombo.
Tuliangalia hapo pia kwenye Mwananchi.
Dr. Mwinyi kumwakilisha Samia jukwaa la Indonesia Afrika.
Sawa sawa. Tunaendelea kupata nafasi ya kupata na kutangaza taifa letu na kupata wawekezaji pia na ushirikiano wa Afrika pamoja na Indonesia.
Kabisa.
Tuangalie chapa nyingine ambayo tunayo kwa haraka haraka, muda wetu nao umetutupa mkono. Zanzibar Leo inaandika Dkt. Mwinyi kumwakilisha Rais Samia jukwaa la Indonesia Afrika, lakini jamii yatakiwa kushirikiana kudhibiti dawa za kulevya. Umoja wa Mataifa kuwawekea vikwazo majenerali wa RSF, lakini JKCI yapokea tuzo ya taasisi inayotoa mchango wa kiuchumi kijamii. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa ndani. Dkt. Samia tunuku nishani miaka 60 ya JWTZ. Majira wao kwa haraka haraka wanasema nini hapo?
Majaliwa awahakikishia wananchi ulinzi amani.
Na uwekezaji wa DP World bandari wa Mkuna Makala. Na serikali za Afrika Mashariki zafundwa rufaa za wagonjwa. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa ndani gazeti hili Majira, ambayo ndio linalotuhitimishia sehemu yetu ya chapa za leo. Uhuru amesema, Majaliwa amesema serikali imejikita kusimamia misingi ya amani. Tunaweka nukta hapo katika kuangalia magazeti tulionayo asubuhi ya leo. Endelea kutazama Morning Trumpet, tunarejea baada ya mapumziko mafupi.